Mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika Mashariki, Matshidiso Moeti, amesema Tanzania imewasilisha ombi la kujiunga na mpango wa kugawana chanjo dhidi ya COVID-19 katika mataifa maskini unaoitwa COVAX. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya ushauri kuhusu janga la virusi vya Corona iliyotoa mapendekezo kadhaa ikiwemo uwezekano wa kupokea chanjo hiyo. Kwa ndio hivyo, bado upinzani mkali kuhusu chanjo, ikiwemo wabunge kadhaa ikiwemo Gwajima ambaye alipinga na kusema chanjo ina madhara makubwa, wengine kuiunga mkono kama Kigwangalla ambaye alisema chanjo hii haina madhara makubwa kiasi hicho, ni ina faida kuliko hasara zake. Hatimaye serikali imeamua kuagiza chanjo hii, lakini cha muhimu ni kuwa chanjo hii itatolewa kwa hiari. Kwa hiyo wale ambao wataona kwamba wanaamini kwamba ina madhara hawatalazimishwa kuchanja, na wale ambao wanakubali kwamba inafaa na inasaidia, basi wenyewe wataruhusiwa kuchanja. Unaweza ukatoa maoni yako na wewe mwenyewe kuhusu serikali kukubali kuagiza hii chanjo, kama ni msimamo sahihi ama la. Na pia kama habari zetu unazikubali, pia usisahau jamani kubonyeza hicho kitufe chekundu hapo kinachosema subscribe. Na pia ukiweka notification pia sio mbaya, ili tukiweka habari za muhimu nini unazipata kwa wakati huo huo. Asante.